Ndio vizuri, kwani mtoto akisoma akiwa na gari shida iko wapi?
Yaani wewe furaha yako ni mtoto aje awe juu, mimi niwe chini, si ndio? Hiyo haitawezekana, kwa sababu hata haitawezekana mtoto aende shule. Huyu mtoto akisoma atanizidi mimi, na mimi sitaki anizidi, nataka awe ni mtoto wangu tu. Mama Charles, hebu niletee maji ya kunawa uso huku. Haraka haraka haraka, nasubiriwa mimi bwana. Shika shika kikombe hiki. Kwanza nimesahau. Haya, mimi naenda kwenye mizunguko yangu huko ya wanaume.
Sasa baba yake watoto, kama unaondoka na hapa hujaacha hata shilingi 5 hapa. Jana tulienda kwa kibarua tukafanya kibarua ili tupate hiyo pesa tununue chakula. Mwenzako imefika asubuhi kiguu na njia ndio hivyo ameanza. Sasa utafanya nini mimi na watoto tukiwa tuna njaa? Kibarua ni hicho tumefanya, pesa unaondoka nayo yote. Na ukifika huko ni pombe, wanawake, ukirudi hapa huna hata shilingi 5.
Kwa hiyo mwanaume ni vibaya kutembea, si ndio?
Si vibaya, lakini anza kupangia boma kwanza. Ukitoka huo ujue umeacha nini kwa boma. Sasa ukiwa unaondoka na hiyo pesa yote, mimi nitafanya nini mimi na watoto?
Unajua wewe, ndio maana nilikuwa sitaki kukuoa kwa sababu ya hayo matatizo yako na hiyo familia yenu hiyo, mimi sioni vizuri. Kwa hiyo sasa wewe kama tumeenda kufanya kazi vizuri, mwanaume anastahili atumie pesa kwa sababu atakuwa, unajua wewe ni mke wangu. Wewe ukifanya kazi umenifanyia kazi mimi. Yaani tukifanya kazi kwa pamoja, hiyo pesa ni ya kwangu mimi. Yaani inastahili hiyo pesa niipangie mimi. Alafu kama ni watoto, kwani mimi ulinipata na watoto mimi hapa?
Kwa hiyo sijakupata na watoto, ndio maana madharau haya yote.
Shobo zako.
Mimi sijakuja na mtoto. Mimi nilikuja hapa nikiwa mimi peke yangu na nikiwa msichana.
Kwa hiyo hapo mwenye alizani mimi ama ni wewe?
Wewe ndio ulikuja na watoto. Na ningebaki kwetu nisingekuwa na watoto.
Eti
Nashangaa sasa tukitafuta pesa, mwenzangu ni wewe na pombe na wanawake. Ulinileta nini kwa nyumba ikiwa ni wewe na wanawake?
shika hii pesa hapa.
Sasa hii mia itanitosha nini? Ninunue sabuni, ninunue mboga, ninunue unga.
Itatosha hii.
Kwani wewe mwanaume ukoje wewe?
Hii pesa nikifanya hayo mahesabu hata haiwezi nitosha kule kilabu.
Sasa kama haiwezi kutosha, na hapo ukija ukipata sema haina mboga, unga wenyewe hakuna, ni wa kununua. Kilo yenyewe ni 8.
Utajiongeza.
Mboga itapata wapi? Chumvi wapi? Mafuta ya kupikia wapi? Hata mboga nipate wapi?
Utajiongeza mke wangu, kwa sababu haya maisha ni ya Ruto siku hizi bwana. Hii pesa hainitoshi kwanza, hata nilikuwa nataka kwenda nayo yote ili unajua pale ninadaiwa pale. Jana nilikunywa chupa za ule mama tano na hata sikulipa jana. Sasa nikamwambia mimi nitafanya kazi alafu nitakuletea pesa. Kwa hiyo hiyo pesa hiyo wewe ipangie vizuri, hiyo pesa ipangie vizuri ili nikija hapa jioni nipate kuna chakula.
Kama hii pesa unajua inatosha, nenda ipange wewe dukani, maana mimi siwezi kwenda na mia.
Unajua wewe ni mwanamke, unaweza tafuta mboga za majani pale nini nini, ukachukua kilo moja ya unga pale nini nini, kitu kama hiyo eh. Ama unapenda mafuta mafuta, hakuna pesa mke wangu, haya maisha ni magumu.
Sasa kama kuna kiangazi hivi, hata mboga ya majani yenyewe hujui iko wapi, hujui utapata nini, utapata mboga gani mpaka watoto wawe waridhike.
Tatizo lako hausikii wewe. Basi wacha mimi niende, tutaongea nikirudi, maana unanichelewesha saa hii.
Mbona mwanaume unakuwa hivi lakini? Nitafanya nini mimi jamani? Ha, wanaume wa siku hizi jamani.
Pombe, hakuna kitu kizuri kama pombe. Oi, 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 mama watoto, mama watoto.
Niko hapa.
Ah, hebu nenda ndani huko, babako kama anaingia, wewe nenda ndani. Unakaa kaa hapa wewe mwenyewe hata hukuhisi mimi wewe. Ni bichwa tu. Hata mama watoto, hebu toka nje, toka nje. Ah, habari ya asubuhi bwana.
Salama, sijui wewe.
Ah,
Tokea jana ndio nafika.
Sasa kwani kuna makosa eh? Kuna makosa kwani?
Hivi wewe ulioa ama ulinichezea?
Ah, hebu achana na hayo kwanza, mimi nataka chakula nini alafu nikapumzike.
Chakula mimi nilienda kununua jana na chakula nikala kikaisha.
Eti nini? Unasemaje wewe?
Nimesema hivyo. Pesa yote uliondoka nayo huku ule ukashiba huku.
Yaani mia yote ulimaliza? Ah, hapana.
Mia ni pesa kwani?
Hapana, hebu lete chakula hapa.
Pesa yenyewe hata nilinunua sukari na mandazi.
Lete, wewe lete chakula, lete chakula. Lete chakula.
Hakuna chakula hapa. Huko huko ulikomaliza pesa enda ukale huko huko. Nikikwambia ni machoka husikii.
Usipende kunitafuta Mama Charles.
Mimi sikutafuti.
Hauniwezi hata kidogo. Nipatie chakula, nipatie chakula.
Haujapotea.
Ninataka chakula nini?
Nimekwambia hapa hakuna chakula.
Nipishe. Nipishe. Sasa mama yake Charles, naona hili tumbo langu sasa ile navurugwa vurugwa, yani nasikia njaa sana. Tangu jana sijaweka chochote kwenye tumbo. Sasa sijui unawaza nini mke wangu, maana si upike hata kama ni chai basi tunywe, alafu tuangalie mambo ya kufanya.
Mimi na wewe nani wa kuwaza kuhusu boma? Hapa ulinioa ama nilikuwa wa mimi mpaka niwaze mimi kuhusu boma?
Amekuwa hayo tena. Nikadhani pengine uko na mawazo ya kuniambia. Sasa ukiniambia hivyo utakuwa umeniambia nini?
Mwanaume kwa boma ndo anastahili kuwaza kuhusu boma lake, si mwanamke. Mwanamke siku zote huwa ni wa kulelewa tu kama mtoto. Lakini nashangaa ukiniambia mimi niwaze kuhusu boma. Hiyo inakaa sawa kweli?
Basi sawa. Si uko na sukari upike chai kwanza.
Nimekwambia hakuna sukari. Jana mimi nilinunua kota tu sukari na nikapika na ikaisha.
Sasa mbona hukuniwekea?
Sasa nikuwekee ikiwa hata si wenyewe tumefanya kuonja tu. Hatukula, tumefanya kuonja.
Nimekumbuka kitu mke wangu. Kuna mzee mwingine pale juu anatoatoa sana vibarua. Sasa unaonaje tukaenda tukaangalia kama tutapata kibarua pale tufanye fanye ili tujisaidie na mahuduma ya nyumbani?
Mimi kama ni kibaruani sitaenda na wewe. Hata heri nikachukue dagaa huko nianze kuzungusha mji hadi boma hadi boma, lakini si niende kibarua na wewe. Kesho wanipamia pesa zote waende nazo kwa pombe.
Uzungushe dagaa kwa boma ya nani?
Haya, hata heri nifanye nitafute kazi nyingine ya kufanya, ama kama ni kibarua niende peke yangu, lakini sitaongozana na wewe kisa naenda kwa kibarua.
Sikiliza mke wangu, kama ni yale ya pale nyuma yamepita.
Sitafanya hiyo. Yamepita ni mara ngapi umesema hivyo?
Lakini
Tukimaliza kibarua pesa unachukua, unaondoka jioni, unakuja kesho, unaondoka asubuhi, unakuja kesho jioni.
mke wangu, mke wangu.
Nitakuvumilia mpaka lini mimi? Nimechoka mimi, sitafanya kibarua na wewe.
Basi ni sawa. Ni sawa mke wangu, mimi naomba unisamehe tu. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo mke wangu.
Hata kama, lakini mimi nimechoshwa na wewe.
Usichoke mapema hivyo. Unajua wewe ni mwanamke alafu uko na watoto. Sasa wewe ukisema umechoka, watoto watasemaje sasa?
Ndio watoto wanategemea mama yao, lakini sasa nikiwa nimechoka baba yao, haina budi nitakalowaza nifanye.
Hapana, basi usifikirie mambo mengine. Mi bado ni mume wako na nakupenda sana. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakaa sawa.
Kupenda kwako ni kwa mdomoni, lakini si rohoni.
Nimeacha hiyo tabia hiyo.
Hujaacha.
Mimi hata sitakunywa tena pombe. Yaani nimeacha kuanzia sasa. Wewe twende kibaruani tukafanye kazi, tupate pesa, tufanye mahuduma ya nyumbani.
Mi mume wangu nimekuzoea. Ukisema umeacha, unasema umeacha tu, kisa huna pesa.
Leo ni mwisho.
Lakini ile siku ukipata pesa,
Leo ni mwisho leo. Mimi nimekwambia hayo maneno ya kitambo tu yaache, tuangalie haya ambayo yako mbele yetu. Twende kibaruani, sitarudia tena kukunyanyasa mke wangu. Najua ni manyanyaso hayo.
Basi sawa mume wangu, mi nikubali, nimekubali. Twende huko kibaruani angalau tupate chochote kitu cha kuuma.
Basi asante sana kwa kunisikiliza mme wako. Na kuahidi sitarudia tena. Sitaenda kwenye pombe. Yaani si mimi saa hii nikipata pesa nitafanya haya mahuduma ya hapa nyumbani. Sawa sawa mke wangu.
Sawa.
Haya, usiwe na wasiwasi. Ingia ndani hapo uchukue nini hapo, kuna hiyo panga, hilo panga, alafu si tuende kibaruani mke wangu tukatafute.
Alafu kuna kitu kingine ilikuwa nasahau mume wangu. Wajua huu mtoto sasa amefikisha miaka 5 anastahili kwenda shule.
Rudia tena.
Nimekwambia mtoto sasa amekuwa amefikisha umri wa kwenda shule.
Sasa yani baba yake sikusoma na aende shule akafate nini shule?
Ha? Kufuata nini tena shule? Kwani mtoto akienda shule huwa anafuata nini? Sisi wenyewe hatukusoma. Angalau mwanawetu asome, atufungue macho, tujue tukitembea tunajua tuna mwanawetu amesoma na sasa anaendelea vizuri.
Uona wajua watoto wa siku hizi wewe.
Hata kama
Unampeleka shule, unamfundisha, anasoma, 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 akimaliza anakupita wewe baba yako, baba yake.
Sasa si ndio vizuri, kwani mtoto akisoma akiwa na gari shida iko wapi?
Yaani wewe furaha yako ni mtoto aje awe juu mimi niwe chini, si ndio? Hiyo haitawezekana. Kwa sababu hata haitawezekana mtoto aende shule. Huyu mtoto akisoma atanizidi mimi, na mimi sitaki anizidi. Nataka awe ni mtoto wangu tu. Alafu akisoma wachawi watapatikana wapi?
Kwa hiyo asisome ili aje kuwa mchawi.
Aya, unajua siku hizi hakuna kitu chenye kiko na pesa zaidi kama uchawi.
Sasa mtoto mdogo kama hivi ukiwa unamtajia mambo ya wachawi, ya uganga, inaendaje vipi na huyu mtoto? Mtoto anastahili awe shule, anafundishwa na mwalimu 1 2 3. Anajua, anaelewa na mwisho yuja kuwa na pesa zake na kazi zake. Pia sisi tutakuwa na furaha, kwani mtoto wetu akiwa anatembea ni mbunge fulani, ni spika fulani, ni daktari fulani, ni pilot fulani, sitakuwa ni raha hiyo babake.
Nashangaa mwenzangu ukisema ukipiga mahesabu ya uchawi sahihi. Uchawi.
Hapa kwangu.
Uchawi ni wa mababu, si watu watoto, si wa watoto.
Hapa kwangu, hapa kwangu, hapa kwangu hakuna mtoto mwenye atasoma hata mmoja. Na kama pengine unalazimisha, basi itabidi utoke hapa uende kwenu na watoto wako.
Unasemaje wewe?
Hapa. Yaani hivyo umesikia? Umesikia?
Tena akili iko sawa kweli mzee wangu?
Ah ah. Yaani hapo nimeongea nimemaliza.
Ama pombe ya jana imekuzidi?
Na nakwambia kwanza nenda uchukue hiyo panga hapo ndani twende kibaruani. Usiniambie habari za watoto. Kwani wewe mwenyewe kwanza watoto ulikuja nao wewe, si mimi kwani ulinipata na watoto hapa? Si chefue chefue hapa. Chukua panga huko ndani tuende kibaruani.
Basi haya mambo kama yatazidi, mimi nitaenda kwetu. Sitakubali kunyanyaswa na sitakubali kunyanyaswa watoto. Baki na hiyo midawa yako na mapombe yako na wanawake wako. Mimi nitaenda kwetu.
Sikiliza wewe. Ingia ndani uchukue panga na majembe tuende kibaruani. Alafu masuala ya shule nimekuambia sitaki. Hii boma ni yangu. Mimi Samuel nasema hii boma ni yangu. Kwa hiyo ukitoka hapa kichwa kichwa kuenda shule, chenye kitawapata kule shule si mimi, ninyi wenyewe.
Utakuwa umekeka wewe ama itakuwa
Ingia ndani, ingia ndani, chukua silaha twende. Ingia ndani. Mi ndio baba mjengo bwana. Ala. Letea nyefu nyefu hapa. Alafu wewe njoo hapa wewe, njoo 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 hapa.
Lakini mambo mengine mume wangu, jaribu hata kujikontroli. Mwanaume astahili kuwa hivyo.
Eti wewe unataka kusoma wewe? Eh, sio mtoto hataki kusoma. Unamlazimisha asome nini?
Amekataa kwa sababu ya maneno aliyoongea. Wamwambia akienda shule kitakachomkuta sio wewe.
Sasa siku moja nije nikuone umeenda shuleni na mama yako, utanitambua mimi ni nani wewe. Nitakung'oa hizo nywele zako.
Kwenda shule.
Eh?
Sitaki kwenda shule.
Eh, haya sasa wewe ndio utakuwa ni baba wewe, lakini huyu wewe anataka kusoma usome usome nini?
Mimi ni lazima mwanangu asome, sitakubali mwanangu asiende shule.
Ah, asome nini? Ala, hakuna kusoma hapa. Twende kibaruani huko. Lete hiyo panga.
Ni lazima mwanangu atasoma.
Elimu, elimu, elimu. Wanasoma wakimaliza wanaenda kukata makaa. Ala.
Mimi sitakubali mwanangu akae nyumbani. Haya, bakini hapa mcheze. Nakuja sasa hivi waletee tamu.
We, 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 we. Wenyewe hapa.
Karibu.
Habari mwalimu.
Salama jenyenye.
Salama salama.
Haya, karibu mkae.
Haya, twashukuru. Hata nilikuwa naona sita kupata hapa bwana.
Ha? Ah, si unajua hii ni likizo.
Ah. Basi sawa, wacha niongee chenye kimenileta. Mwalimu, unasikia unatoa toa vibarua. Mimi nilikuwa nimekuja nataka kibarua nifanye fanye, maana kwangu nyumbani kuko vibaya sana.
Ndiyo, vibarua hapa vimejaa. Nilikuwa tafuta hao watu wa kufanya.
Ni sawa basi, mimi nikipata nitashukuru, maana hali ni mbaya sana.
Na huyu vipi mzee Samuel, juzi ilikuja hapa nasikia nimewashwa huko chini napiga wenzako huko klabu.
Wapi hapo?
Huko chini.
Ah. Wewe nawe ni mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume atakana awe na kaba bwana. Sasa mambo mengine unaongea hata.
Sawa basi tuache, nilikuwa nakwambia tu.
Ah. Basi sawa. We kama kuna kazi we nionyeshe mimi nifanye.
Kazi iko. Kama uko sawa, pamoja.
Ni sawa, kuna shida.
Twendeni. Na Samuel. Mahali penyewe ndio hapo. Kaje kwa umelewa na asubuhi ngata kati ya mahindi. Hizo biashara sitaki.
Sasa ni pesa ngapi hapa mahali? Maana haujaniambia hata ni pesa ngapi. Unaongea tu lakini sijaelewa.
Hapo enda hivi, zunguka hivi. Kwa mahali pa 500.
500. Vipi mke wangu, unaonaje hapo? Pako sawa?
Ametufinya sana hapa mpaka kule kwenye gate turudi mpaka kwenye nyumba.
Ah, ufiki kule mama. 500 tu hapa tayari kuzunguka. Zunguka hivi kundi kundi.
Ah. Sasa tutafanya nini? Hatuna pesa sisi. Wenye ambao mlirauka ni nyinyi, sisi bado tulikuwa tumelala. Lakini wacha sisi tufanye tu. Basi sawa. Sawa sawa. Na hiyo pesa iko, tukimaliza tutapata pesa yetu ama?
Eh, pesa iko. Pesa iko pesa.
Ah, sawa basi. Wacha sisi tufanye fanye.
Ni pale nyumbani.
Ah, sawa sawa. Mwalimu.
Mwalimu tayari?
Eh.
Sawa. Haya hapo tuzungumze.
Sawa.
Mwalimu, pesa yako utapata, mimi maliza vizuri, nitaenda kuangalia. Lakini leo kuna mambo nataka tuzungumze. Unajua wewe pale kwako kuna watoto wawili wadogo, na wale watoto waangalia hivi wamefikia stage ya kusoma. Na kuhusu wale watoto wewe unawaza nini? Kwa sababu wale watoto wanatakikana sasa wasome, wamekuwa wakubwa.
Hebu nitumie pesa yangu kwanza, alafu ndo niulize hayo maswali yako.
Pesa yako utapata, 500 pesa kidogo tu kwangu utapata.
Sawa basi nitumie, alafu ndo niulize hayo maswali.
Pesa yako kutumia, lakini nataka nipatie jibu. Maana pia mimi ni mtu wa haki za watoto.
Jina Samuel, mimi simu yangu siko nayo hapa.
Sawa, nimefika.
Sasa sikiliza. Wewe umeniuliza kuhusu watoto. Ni kweli watoto niko nao, lakini nilikuwa naomba tu nikuulize kitu kimoja. Mwalimu, wenye wanafanya barua hapa kwako huwa akija unamuuliza kuhusu habari za boma yake?
Hapana, si wote, lakini pale kwako najua kuna watoto.
Kwa hiyo Sawa.
Hapana, wasome.
Kwa hiyo wenye ambao wanafanya vibarua hapa hawakuzaa, si ndio?
Najua wana Samuel, ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. Kwa hivyo wakati wowote wale watoto kusoma vizuri, watakuja pata kazi uenjoy wewe.
Usifanye vibarua kwa mashamba.
Sasa ndio mimi nimekuuliza. Kwa hiyo hao wenye wanafanya vibarua hapa hawana watoto?
Ni sawa, tusigombane.
Ama umeniona mimi tu kwa vile nimekuja asubuhi nikikulilia shida? Eh? Alafu najua mambo mengine mimi huwa siyapendi kabisa. Kama umetoa kibarua na kibarua chako kimefanywa vizuri, we shukuru. Waache watu waende bwana.
Sawa.
Eh? Mambo mengi ya nini? Ah. Hebu twende mke wangu. Huyu mtu hata amenichifua huyu. Sawa. Na nitakuwa siji tena hapa mwalimu, sababu nimejua tabia yako si nzuri wewe. Wataka kunigombanisha na mke wangu wewe.
Ni sawa. Sawa.
Ah. Mambo mengine haya, nisingekuja mimi.
Watu wakasirika. Ni lazima watoto wasome. Na wakasachunga bibi yako atakuacha na mambo yako ya mapombe haya. Ala.
Wenyewe. Hodi wenyewe. Habari ya asubuhi mwalimu.
Salamu.
Salama.
Hebu tukae pale. Vipi mama? Asubuhi asubuhi nakuja hapa wakati wewe ni bibi yangu tena bibi. Yaani wewe yule mume wako yule. Mume wako ni yule mnywa pombe, akija hapa kiyetukula tumekaa hivi je? Itakuwaje? Sio leo kwa kesi mimi.
Sikiza mwalimu, mimi sijaja hapa kwa ubaya. Tazama mume wangu, hata ile pesa jana ya tulifanya kibarua alichukua yote na akaenda kuinywa pombe.
Ni sawa hata kama amekunywa pombe amekula nini, lakini pesa ile umempatia mimi. Ni kweli mjipange wenyewe kwenu nyumbani. Lakini pesa mimi nitoa. Hivyo kama kuna mengine ongea, lakini sina mambo ya pesa. Pesa nishatuma jana. Kama unataka kibarua tena na kupata kibarua ufanye upate pesa.
Ni sawa basi, kilichonileta hapa mimi hata ni kitu kidogo. Nimeona heri nije kwako angalau nipate msaada. Maana mimi nataka wanangu wasome, lakini baba yake wanangu ndio hataki kabisa. Sijui utanisaidia vipi mwalimu.
Sawa, kama ni mambo ya watoto. Wewe unaweza ukaenda nyumbani kwa sababu naweza kuwapigia simu leo hata kesho watakuja hapo kwako. Na je, usipake ongea na mume wako ama
Mimi sitathubutu kumwambia mume wangu. Nikimwambia itakuwa vita. Mimi nitanyamazia tu.
kivipi sasa? Sasa utakuwa watu wameibwa sasa. Maana mwenye hukumu ni mume wako.
Hawatakuwa wameibiwa. Wewe ukifika nao wageni wako ndio mtaongea na mzee.
Mimi sitakuja mimi, nitawa direct tu afike kwako achukue.
Basi ni sawa. Mimi wakifika nitawakaribisha vizuri. Kwanza nitajifanya mimi siwajui. Waongee na mzee, wakielewana sawa. Na hata wasipoelewana, mimi nitahakikisha wanangu wanasoma.
Sawa, hakuna shida mama. Nitafanyia kazi.
Sawa. Uwe na siku njema.
Pia wewe.